Hayo yamebainishwa wakati wa uzinduzi wa maboresho ya bidhaa ya M-Paper na mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya SmartCode Edwin Bruno, ambapo amesema uwepo wa mifumo hiyo imechangia katika kutanua wigo wa biashara ya magazeti kupitia digitali.
Mtu yoyote anaweza kusoma magazeti kama unavyoyaona hapa, peji moja baada ya nyingine. Lakini kitu kikubwa zaidi kwenye M-Paper ambacho tumeweza kukiboresha, labda nikiweza kuwaonesha, ni kwamba nishikilie, unakuwa una uwezo wa kusoma magazeti yote, lakini pia uwezo wa kusoma magazeti ya leo na magazeti ya zamani.
Uchache wa bidhaa ya magazeti katika mitandao ni moja ya changamoto iliyokuwa ikijitokeza, hivyo kutokidhi mahitaji ya wateja, jambo ambalo kwa sasa kupitia maboresho hayo limeondoka na kusaidia kuongeza urahisi wa upatikanaji wa bidhaa hiyo.
Utakuwa unaweza kuipata kuanzia saa 6 usiku, ambapo habari zote ambazo zimeweza kuwa kuthibitishwa utaweza kuzipitia kutokea katika kiganja chako mahali popote kwa muda wote kuanzia kurasa moja mpaka mwisho.
Biashara za bidhaa kupitia mitandao nchini kwa sasa imekuwa ikishika kasi, hasa ikichangiwa na mapinduzi makubwa ya kiteknolojia pamoja na mahitaji ya kizazi cha sasa.